Nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kwanza kuwakaribisha tena kwa mara ya pili Egypt. Mnakaribishwa sana na ubalozi utaendelea kuwa pamoja nanyi. Kukiwa na changamoto yoyote msisite kutujulisha. Nitumie nafasi hii pia kupongeza mafanikio makubwa tuliyoyapata jana. Kipekee kabisa tunampongeza sana rais wetu kwa kusimamia moto ule ambao umetufikisha katika mafanikio ya jana. Lakini vile vile nawapongeza wasaidizi wake, waziri na timu yake kwa kupokea na kuyatekeleza maelekezo ya rais ya kupiganisha vita ile mpaka tukapata mafanikio yale. Bila kusahau wenzetu wa TFF ambao ndio washauri wakuu wa serikali kuhusu mambo ya soka. Ushauri wao, mbinu zao za kimikakati na ushiriki wao katika vita nao ulitufikisha katika mafanikio makubwa tuliyoyapata jana. Nawapongeza sana sana.
Sisi ni matarajio yetu makubwa sana, makubwa sana kwenu. Hatuna wasiwasi na timu. Timu iko vizuri, tunajua mko wachezaji ambao mna uwezo, mnaweza mkafanya lolote, kuna uzoefu mkubwa mnao. Inawezekana timu ndio mara ya kwanza inashiriki mashindano makubwa haya, lakini wachezaji sio mara ya kwanza. Asilimia 50 ya wachezaji wenu najua kabisa ni wachezaji ambao wameshiriki mashindano haya, kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kuweza kushinda ugenini, lakini pia tujue kabisa kwamba wiki hii tuna jukumu jingine kubwa la timu zetu tatu ambazo zimebaki kwenye mashindano ya Afrika kuhakikisha kwamba zinakwenda kwenye group stage. Kwenda kwenye group stage kuna maana kubwa sana kwetu sisi. Tayari msimu ujao tuna uhakika wa timu nne kwa ajili ya pointi ambazo zimekusanywa huko nyuma na wenzenu ambao walishafika group stage na mpaka finali, nusu finali, robo finali. Kwa timu tatu ambazo zimetuchukulia pointi ni Namungo, Yanga na Simba. Kwa hiyo tunahitaji point ili mwaka ule mwingine tuweze kuwa na nafasi ya timu nne, na tukiwa na nafasi ya timu nne tutacheza kwenye ligi zetu na mashindano yetu tukiwa comfortable kuliko kuwa na pressure. Tunaonyesha ujuzi wetu na kuhakikisha kwamba tunacheza katika hali ambayo ya mazingira ambayo yako salama na mazingira ambayo ni rafiki, kuliko kukiwa na nafasi mbili, hata hizo mechi zitakuwa na mazingira mengine ambayo sio mazuri. Nadhani mnanielewa nikizungumza hivi. Na nafasi mlioipata hii ni mara ya kwanza mmeipata, lakini mtakapokwenda group stage mtakuwa na mazoea. Kwa hiyo pia mtakuwa mnahitaji lazima nafasi hiyo, hamwezi kukubali kuiachia. Mambo mengine ya jinsi gani approach ya mchezo ni technical bench ndio wanajua watafanya nini, na wengine mshacheza nao wale mmewaona. Sisi kama shirikisho tuna imani kubwa sana, tuna imani kubwa sana. Nikiziangalia sura ninaona sura zinazonionyesha kwamba zina uthubutu na kuna kitu kitafanyika.
Dakika 90 zile ni dakika 90 za jasho na damu, dakika 90 za kufa na kupona, dakika 90 za kuhakikisha kwamba inyeshe liwake, lazima tu qualify. Mtafanyaje? Sio kazi yangu mimi, ni kazi ya benchi la ufundi, ndio linajua hizo mbinu nitakazotumia. Kwa hiyo tunaomba sana tarehe 1 muweze kupambana, wachezaji watakayepangwa 11 kuhakikisha kwamba hatuiangushi benchi la ufundi, hatuangushi uongozi wa Singida, hatuangushi chama cha soka, hatuiangushi Tanzania, hatumwangushi Rais Samia Suluhu Hassan.